Bado tupo nchini Urusi ambako mwenda wazimu kajichanganya mahali ambapo hakutakiwa aweze kujichanganya, na laiti kama angelijua asingefanya hivyo. Habari nyingi mtazisikia zikiwa zinatoka kuwa Ukraine is advancing to Moscow, lakini kiukweli kuingia pale Moscow panahitaji ujasiri wa hali ya juu, kwa sababu Vladimir Putin huyu ni tofauti na watu wengine. Kwa mmekuwa mkisikia watu wengi baadhi wakiwa wanaongea kuhusiana na hili kuwa Urusi simba wa kuchora, Urusi joka la mdimu, au Urusi ni kama kwenye zile fensi ambazo tunazionaga zimeandikwa hatari, mbwa mkali, lakini unakuta ndani hamna kitu. Ndio maana Ukraine wameweza kuvamia na wameweza kuingia kilomita 30 ndani. Lakini ukweli uko hapa kwenye hii chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika, kwa sababu hapa tunakuletea habari ambazo ziko ndani kabisa, ambazo kimsingi hauwezi ukazijua, hauwezi ukazielewa. Kifupi ni kuwa Ukraine anakula kichapo cha hatari, anakula kichapo cha laana, naweza kusema huko katika eneo hilo alilojichanganya hilo, na nitakwambia hivi punde tu utaweza kuelewa, kwa sababu Vladimir Putin huyu sio mtu wa kucheza naye. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika. Nami ni Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo ya siasa za dunia na mambo mbalimbali pia vile vile. Na hapa bado tunaendelea kuangalia huko kinachoendelea huko Kursk, kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye makala iliyopita kuwa huu ulikuwa ni mtego ambao Vladimir Putin aliacha wazi pale na akajichanganya wa kujichanganya. Lakini tunajua sio yeye tu, lakini kwa sababu Ukraine hana courage hiyo ya kuweza kuingia ndani ya Urusi kwenda kuivamia Urusi, hawezi. Lakini hii ni NATO pamoja na Marekani ndio wanaofanya kazi hii, lakini wamejichanganya vibaya, kwa sababu kuna askari kule wanaaminika wametokea Marekani, kuna askari wametokea huko Ujerumani na askari wengine wa NATO, lakini ambao wamevaa uniform za Ukraine, jeshi la Ukraine, ili waonekane kana kwamba ni wapiganaji kutokea Ukraine, lakini ukweli ni wapiganaji kutokea NATO. Ila wanachokipata huko, kitu wanachokutana nacho huko, basi wataenda kusimulia huko wanakoenda kwenye tunaita baada ya maisha haya ya duniani au afterlife, kwa sababu kichapo kinachotembea huko sio kichapo cha kawaida. Na Zelensky sasa, kumbuka Zelensky huyu anajaribu kuwaambia Ulaya wawarudishe raia wa Ukraine ndani ya Ukraine, hasa vijana, kwa ajili ya kwenda kupigana, kwa sababu wapiganaji wameisha, wapiganaji wamepukuchuliwa wote, wapiganaji wameuawa. Na ndio maana unaona ilifika mahali Zelensky anachukua wazee. Na hiki kikosi ambacho sasa kimepelekwa huko Kursk, unaambiwa ndio kile kikosi bora kabisa cha Ukraine. Na waliacha kulinda maeneo kule Donbas, Zelensky tena akawachukua akawapeleka huko Kursk. Ndio maana unaona wao wenyewe wa Ukraine wanasema hii ni sawa na kuchukua matatizo sehemu moja kuyahamishia sehemu nyingine. Ukidhani umesolve tatizo, kumbe tatizo liko pale pale, lakini ulichokifanya umehamisha matatizo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa Zelensky, kwa sababu wapiganaji wanaisha huko, wapiganaji huko wanauawa, wapiganaji wanauliwa, ndio maana Zelensky sasa anaomba kwa sababu taarifa inasema Zelensky anajaribu kushawishi Umoja wa Ulaya kuweza kufacilitate kuwarudisha watu wa Ukraine, yani wapiganaji ambao wapiganaji hawa wakaende wakapiganie ambao wako Ulaya, hasa hasa kwenye mataifa kama taifa lile la Poland, lakini pia na taifa lingine Hungary. Yani ko ndo anawaambia, lakini pia na taifa lingine tena huku ambalo ni Czech Republic, hilo taifa la Ulaya hilo, na lenyewe huko kuna wa Ukraine wengi kule. Sasa hawa Ukraine ni vijana, na vijana hawa ndio ambao Zelensky anawataka vijana hawa waweze kurudi upande wa Ukraine kwa ajili ya kwenda kulisaidia taifa lao, lakini hizi nchi zimekataa. Hivyo Czech Republic, kuna Poland, lakini kuna Hungary pia wamekataa, kwa sababu hawa wa Ukraine walioko kule wao, kwa sababu hizi nchi zina upungufu wa wafanyakazi.
Na hawa wa Ukraine wapo kule wanafanya kazi kule. Kwa ndio maana umeona wamegoma, wamesema hapana, yani hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, yani hakuna namna, yani inabidi tu nini kae hivyo. Kwa hiyo unakaa unajiuliza kama hivi vita Zelensky angekuwa anashinda, anataka vijana warudi kufanya nini? Kwa nini anataka wapiganaji ambao ni wahamiaji kwenye hayo mataifa mengine ya Ulaya huko Poland huko, Czech Republic huko au huko Hungary, anawataka waweze kurudi wa nini kama hivi vita alikuwa anashinda huyu Volodymyr Zelensky? Kwa sababu mnajua taarifa ni nyingi zinazoendelea huko kwenye vyombo vyao hivi vya habari, vyombo vikubwa vya habari kuwa sasa hivi mambo huko yako tofauti, huko jambo limeenda hivi, huko mambo yamekaa namna hii. Lakini hii yote niwaambieni ukweli, ndugu zangu, ni wana ukuu wa Mwafrika, ni kuwa Putin sio mtu wa kuchezea. Putin sio kama vile ambavyo watu wanasema huyu ni simba wa kuchora. Putin angekuwa simba wa kuchora, manake hapo tungeona tofauti kubwa sana hapa katika hivi vita. Lakini haya yote yanakuja ni baada ya kuwa wanajeshi wengi wa Ukraine wameweza kulambishwa mchanga, wanajeshi wengi wa Ukraine wameweza kuaga maisha, na Volodymyr Zelensky yeye huwa hajali. Volodymyr Zelensky yeye anaangalia tu ya kwake tu, kwa sababu kumbuka vita ni faida. Kumbuka vita hawa, yani nikwambieje? Nikwambie hivi kuwa hawapo kupigana vita kwa ajili ya kuleta amani, hapana. Wapo kupigana vita kwa ajili ya faida. Tunarudi kwenye usemi wa Tupac Shakur. Tupac huyo aliwahi kuongea akasema wana fedha za kupigana vita lakini hawana fedha za kulisha masikini. Kwa sababu vita kwao ni biashara. Watauza silaha, watauza chakula, watauza madawa na watafaidika na misaada kutoka nchi mbalimbali. Ndio maana unaona vita vinavyoendelea ni biashara. Kwa there is no way ukataka kufunga biashara ya mtu ukategemea mtu huyu akufurahie. Ndio maana vita hivi kuisha inakuwa ni ngumu. Ndio maana vita hivi vitaendelea hivyo. Ndio maana wataendelea kupigana kwa sababu vita ni biashara. Kwa hiyo Vladimir Putin sasa ameendelea, vijana wake hawa wameendelea na kuwapelekea moto wavamizi hawa waliovamia huko Kursk. Wameendelea kuwapelekea moto usiokuwa wa kawaida, kwa sababu wengine unaambiwa ile wakitua tu hata hawajafiatua risasi hata moja tayari walishauawa tayari. Kwa hiyo ndo maana nilisema hapa na watu wengine wakawa wanabisha, lakini huu ulikuwa ni mtego ambao kimsingi Volodymyr Zelensky hakujua. Laiti kama angejua huu mtego, angejua ni namna gani ya kuepuka huu mtego, angelinda maeneo ambayo tayari alishayachukua, tayari alishayarudisha. Mfano kama kule Belgorod kule, angelinda hayo maeneo na angelinda maeneo mengine ambayo angeona hawa askari wa Urusi wanataka kusogea kwenye hayo maeneo, angeyalinda na yenyewe. Lakini kwa sababu Zelensky hakujua huu mtego na yeye ameingia kichwa kichwa kwenye mtego huo, matokeo yake ndio maana unaona huko Kursk sasa operation inayoendelea huko sio ya kawaida, operation inayoendelea huko sio ya kitoto, na bado Zelensky anaendelea kupoteza vijana, anaendelea kupoteza silaha, anaendelea kuwa na upungufu wa silaha kama magari ya kijeshi, kwa sababu kuna hizi ndege za kivita za Urusi, hasa helikopta, zinaenda zinashambulia. Umeona, zikiona askari zinapiga. Mfano kuna video moja niliiona, ni hatari kweli. Yaani askari akahisi kuna drone iko juu huko, kwa akawa anakimbilia kule kwenye maandaki, lakini alipigwa vibaya mno. Sasa wadau kufa ni watu. Ndio maana unaambiwa 70% sasa ya raia wa Ukraine wanamchukia sana Zelensky, kwa sababu Zelensky anaendeleza vita ambayo anajua vita hii hawezi akashinda. Na ukumbuke Zelensky anapigana vita ya uwakala, hilo jambo usilisahau, na anapigana vita ambayo hawezi akashinda. Zaidi sana ni kuwatoa kafara hawa wananchi wa Ukraine. Ndio maana unaona Ukrainians wengi, raia hawa, wanamlaumu sana Volodymyr Zelensky kuingiza nchi kwanza kwenye matatizo na mambo mengine pia yanayoendelea. Nikushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika, asante sana kwa kuendelea kufuatilia hapa, nasi tutaendelea kukuhabarisha na kuupdate habari mbalimbali kutokea huko kwenye uwanja wa kivita kati ya Urusi na Ukraine. Asanteni sana.